Vitu vifuatavyo hapa. Haya, kuna mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi haya meusi, achana na yale mafuta ya nazi meupe. Kuna mafuta ya nazi haya meusi, achana na mafuta ya nazi kama haya meupe, usichukue meupe, chukua haya meusi. Sawa. Ukishachukua haya mafuta ya nazi meusi, chukua na mnyonyo wa dukani huu. Usichukue ule mnyonyo mweusi sana, chukua huu mnyonyo wa dukani. Alafu chukua mafuta ya habati sauda haya meusi kabisa, usichukue yale ya pinki, mafuta ya habati sauda. Lakini pia utachukua mafuta ya hardari, usichukue ya haidari, chukua ya hardar pamoja na olive oil au mafuta ya mzaituni na hii hapa garlic oil. Utachukua garlic oil pamoja na mafuta ya tembo, mafuta yanayotokana na mnyama tembo, haya hapa. Sasa haya mafuta ya tembo, haya mafuta yote huwa yako liquid, lakini na mafuta ya tembo huwa yameganda. Kwa hiyo utaenda utayaunguza hivi ili yaweze kuondokana na huo mgando, yawe na yenyewe liquid, yawe katika hali ya kimiminika. Kwa kawaida ukiyaunguza kwa muda kama dakika 5 hivi, yanakuwa katika hali ya kimiminika. Kwa hiyo inakuwa tayari, unakuwa umeshapata mafuta. Utamimina kidogo humo ili kuweza kupata mchanganyiko wako mzuri. Unakuwa unamimina kwa kukadiria. Utachukua na mafuta mengine haya, yaani mafuta yote haya ambayo nimekutajia utamimina. Hakikisha unamimina mafuta yote. Ukishamimina mafuta yote, huu ndio muonekano ambao utakuwa umeonekana. Basi utachukua unga wa habat sauda, unga wa habat sauda ambao ni huu. Habat sauda yenyewe huwa ni mbegu mbegu nyeusi. Basi utachukua unga wa habat sauda kiasi kidogo, utamimina kwenye mchanganyiko wa mafuta yako yote, mafuta yale matano utamimina kiasi kama cha, unakadiria kiasi kama cha robo kijiko. Na baada ya kumimina unafunika mfuniko na kutikisa. Unafunika mfuniko kama hivi, alafu unatikisa. Tayari yanakuwa tayari mafuta haya yako special kwa matumizi ya kutengeneza ipsi, makalio pamoja na mtu kuwa na mapaja makubwa, mapaja ya kuridhisha, mapaja ambayo yanatengeneza ipsi pamoja na makalio, ambayo mtu ukiwa na makalio tayari utakuwa umeshatengeneza kiuno. Maanake kile kitendo cha makalio kujitengeneza na kujichonga, basi tayari utakuwa umeshatengeneza kiuno chenyewe, automatically kitakuwa kimeshakuwepo. Wakati huo huo utachukua huu unga wa habat sauda pamoja na unga wa uwatu. Ni dawa mbili ambazo zinakuwa zina lishe sana. Kwa hiyo utakuwa unazichanganya, na ukishazichanganya utakuwa unakoroga kwenye maji ya moto kijiko kizima, unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku, kwa muda wa wiki mbili tu. Kwa muda wa wiki mbili tu tayari mtu atakuwa na shepu la hatari, shepu kubwa kabisa. Asante kwa kunifuatilia. Naitwa Dr. Magumba. Leo nimekufundisha dawa utengeneze mwenyewe mwenyewe, na utanipigia simu kama kuna sehemu itakushinda kuzitengeneza dawa hizi, na kama utashindwa, basi mimi nitakuagizia dawa ambazo ziko tayari, ambazo tayari nimeshazitengeneza. Nitakuagizia dawa hizi na utazipata vizuri sehemu yoyote uliyoko. Mimi nitakuagizia, nitakupatia. Kama utakuwa ni jirani na mimi, basi nitakupatia, au nitakumwagiza kijana akuletee, au utaonana na mimi, au utafika ofisini kwangu niweze kukupatia. Na kama wewe ulihitaji kuzitengeneza na kuna sehemu imekushinda, basi nipigie simu. Namba yangu ni 0765848500. Asante kwa kunifuatilia, tuko pamoja na kukumbusha kusubscribe. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika grupu la WhatsApp ambalo tunajifunza masuala haya ya tiba, njoo kwenye grupu la WhatsApp, ni kuunge WhatsApp ambao utajifunza mambo mengi sana. Ingia kwenye uwanja wa message katika uwanja wa WhatsApp, uandike neno niunge, Na mimi nitakuunga katika group la WhatsApp. Asante sana, tuko pamoja.